Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Kila la heri mbele ya Mwenyezi Mungu. Msikilizaji, karibu kusikiliza uchambuzi wetu wa habari leo hii. Uchambuzi ambao unajumuishwa na ukurasa wa habari muhimu, ripoti za wanaripota wetu kutoka maeneo mbalimbali, ukurasa wa habari za michezo pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa leo ni Tebi Bukuru Tantine Aldama, fundi mtambo ni Omari Makelele Ozil, na kukaribisha msikilizaji kuambatana nami mwanzo hadi tamati. Nasema karibu. Kabla ya uchambuzi wetu wa habari kwa kina, hebu fateni habari muhimu za leo zasomwa naye Safari Alimasi Lemetinoir. Karibu.
Asante sana Bi Constantine Aldama kwa kuweza kunipa fursa hii. Katika habari muhimu tuanzia hapa katika mji wa Baraka. Ni vyema raia kuwa makini kwa wizi wa kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na ambayo inasababisha watu kugombana na baadhi ya watu wanaotumika kwa kusaidia raia kuwafungulia akaunti za M-Pesa na Airtel Money. Ameyasemayo raia wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi Bunguke Masasi. Huko Abangia ni kwamba waasi wa Burundi wa Red Tabara wameteka kijiji cha Abangia na kukichoma kwa moto masaa chache baadaye, hivyo kupitia mapambano kati yao dhidi ya wazalendo tifu kwake Kamanda Muri William Yakutumba siku ya kwanza wiki tunayo kwenye mpaka kati ya tarafa la Mwenga na ile ya Fizi. Tumalizie na habari za kitaifa ambako ujumbe maalum wa Wizara ya Afya umewasili Jumapili ya tariki 8 Disemba 2024 katika mkoa wa Kwango kwa ajili ya kuboresha hali ya matibabu. Hivyo ni kutokana na ugonjwa mpya ambao umeibuka katika eneo hilo na ambao unaendelea kuua mamia ya watu. Bi Bukuru Tantine Aldama, hadi hapo naweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi kwa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Tukianzia uchambuzi wetu wa habari katika mji wa Baraka ambako shirika la nyumbani la CIJOP la hapa tarafani Fizi na mji wa Baraka umemwandikia gavana wa jimbo hili la Kivu ya Kusini kibarua cha kumuomba kilomita 10 za lami zilizoachwa naye Rais Felix Tshisekedi mkoani Tanganyika zipewe mji wa Baraka, kwani bado kufaidi mradi wowote wa barabara. Kwake Orfea Mone Akamengele, moja kati ya shirika hilo la kimaendeleo ambalo linatetelea raia wa Fizi Baraka, anaeleza yafuatayo.
Hiyo tulimwandikia gavana wa Sud Kivu barua ya kuhitaji kuomba 10 kilometre ya barabara ijengwe katika jiji la Baraka, hususan katika komine ya Baraka Centre. Ni baada ya kumsikiliza mwenyewe gavana Jean-Jacques Purusi alipokuwa huko kwenye kikao cha magavana katika jimbo ya Tanganyika. Alikamilisha kusema kwamba presidenti wa nchi ya DRC aliacha zawadi ya kilomita 10 kwa province ya Sud Kivu, na kama alisema vile ilitupatia fursa ya sisi nasi watoto wa Fizi, watoto wa Baraka kusema kwamba tuombe ile 10 kilometre ambayo president la Republika aliacha kwa province ya Sud Kivu, kwa sababu barabara nyingi zinajengwa huko Makabare, Walungu, Ijwi na Bukavu, lakini Huku kwetu sisi hatujengewi. Uvira wamesha bénéficier nao na kilomètres kaza za barabara. Ndio maana sisi tuliona ya kwamba hizi 10 kilomètres zenye président de la République aliacha kwa ajili ya province ya Sud Kivu zikuje huku kwetu na sisi tuzione. Watu wanazaliwa, wanakomaa, wanazeeka, wajui rangi ya goudron, lakini kama na sisi tunakuwa tunapata ile kidogo kidogo, tutaeneza polepole. Kumbe tulimsii gavana atuletee ile 10 kilomètres ijengewe hapa kwetu katika jiji la Baraka. Ujumbe wangu kwa raia ni kwamba raia wawe watu ambao wanaomba haki yao. Kuomba haki haiwezi kufanya mtu aonekane kuwa asiyefaa, hapana, lakini mtu anaonekana anafaa wakati anajua kwamba haki inamrudilia yeye mwenyewe. Na vile vile wajue kwamba province yetu ya Sud Kivu iko na mali nyingi, na sisi Fizi na Uvira tunachangia pia kwa ile mali. Ndio maana wasiwe na woga ya kusema kwamba wakati wanaomba kitu kwa wakuu viongozi wao eti wanaenda kinyume na sheria. Hapana, ni sheria, ni haki yetu kuomba gavana, na ndio maana na sisi tulimwandikia.
Mwishowe, Orphée Amon Akamengele ameomba kwa wabunge wachaguliwa wa Fizi kuwa na tabia ya kufuatilia malalamiko ya raia wa eneo lililowachagua.
Kwa viongozi naweza kusema kwamba wawe viongozi wenye kuheshimu maneno ambao wanayoyaongea. Wakati wanapangilia kitu wasiwe wanakosa kukitimiza. Wakiaidia raia mambo ya maendeleo watimize ile mambo, ili raia wapate kuwa sambamba na wao katika harakati zao zote za kuongoza. Kwa wanabunge naweza sema tu kwamba wakati raia inalalamika wajitahidi kuwa nafuatilia. Ni mfano hivi gisi tumeshaandika hii barua ya kuomba ile 10 kilomètres, tuliwaréserver macopies, tuliréserver copie vice gouverneur Jean-Jacques Elakano na président wa assemblée provinciale. Ina maana sasa kwao wadéputés wetu wajikaze waanze kufuatilia mambo, wasiwe wanaona ya kwamba raia wanalalamika na wao wanakaa kimya tu. Wao wanafuatilia ili intérêts za Fizi, intérêts za Baraka ziwe zina revenir kwa watoto wa Fizi na watoto wa Baraka. Ninawaambia watu raia wa Fizi, wa Baraka na wale wa secteur ya Itombwe ya kwamba kila kitu ambacho tunachokifanya sisi sikifanyi kwa sababu ya maslahi yangu mimi Orphée, lakini tunakifanya kwa sababu ya intérêt ya watu wote, na tunakubali hata kuweka maisha yetu mdanger juu tu ya matatizo ya raia ipate kusikilika. Kumbe wawe wanatusapoti, wawe wanatuunga mkono wakati wote ule ambao tunasema neno ama tunawaitisha kwa neno fulani, kwa jambo fulani, wao wanatuunga mkono kwa sababu tunayafanya haya ni kwa maslahi ya raia wote, lakini sio kwa maslahi yangu mimi binafsi, kwa sababu ingekuwa ni kwa maslahi yangu mimi binafsi, labda kama nimeshaacha kusema kwa kuwa nimetishiwa mengi, lakini sikujali na ile, niliona kwamba niko natetea raia, na kama mtu anatetea raia, basi anakuwa ni mtu mwenye anakuwa na force, anakuwa na nguvu mingi, kwa kuwa anajiamini ya kwamba anakuwa na watu nyuma yake. Kumbe tuwe na shikamana kwa hatua yoyote ile kwa kuomba haki zetu, ili tupate kuwa tunazipata. Ni hivyo.
Tukiwa tu katika mji wa Baraka, ni vyema raia kuwa makini kwa wizi wa kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa, na ambayo inasababisha watu kugombana na baadhi ya watu wanaotumika kwa kusaidia raia kuwafungulia akaunti za M-Pesa na Airtel Money. Ameyasema hayo raia wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi Buguke Masase. Kwenye mazungumzo na redio yako, mwananchi huyo amesema kwa sasa utapeli wa kwenye mitandao umekuwa mwingi na inaomba raia kuwa macho.
Naweza nikasaidia kwa kuonesha watu wengi wawe makini, kaji wa territoire ya Fizi, wakaaji ya province ya Sud Kivu. Wezi sio wale wa kuingia mumanyumba, wezi sio wale wa kukamatana na bunduki mbarabara usiku. Kwa sasa hivi wizi inatembea, ni wizi yenye inatumikwa kiteknolojia. Kuna watu kwa sasa hivi wako wanapirate compte za watu wengine kwenye mitandao. Unakuta wanapirate compte yako ku Facebook, banakuwa banaposte bitu yenye sio wewe mwenyewe uliposti na unajisikia hata aibu. Banapirate Twitter yako, hadi sasa banapirate WhatsApp, na zile piratage zinaweza zikaingiza watu kwenye matatizo. Kama mimi binafsi nitatoa mfano kwangu mimi, waliwahi kupirate numéro yangu ya WhatsApp. Baada ya dakika kama 10 wanapigia zaidi ya kila contact wangu kwa kuwaomba pesa kujina yangu. Wanasema mimi ninawatuma wawatumie pesa, kuna urgence fulani yenye tuko tunafanya nao. Bahati mzuri habakuweza kwa kutumiwa hela kama gisi ilikuwa inatakiwa kuniingiza kwenye matatizo ya hiyo utapeli ambao walikuwa walitumia compte yangu kwa kuipirate. Sasa hivi nitaomba watu tuwe makini, ni Desembre hii, wezi wako wanatumikisha compte za watu wengine, banaweza wakapirate numéro yako, banaweza bakatoa pesa mcompte yako ya M-Pesa, banaweza toa pesa mcompte yako ya Airtel Money, Kupitia ujanja fulani wanatumia kwenye mitandao na teknolojia ya kisasa. Basi kwa hiyo mtu yeyote yule anaweza kajikute ko victime muhali ya kukuwa na tatizo ya piratage ya nimero yake, konte yake M-Pesa, konte yake ya Airtel Money, konte ya WhatsApp. Ujisikie kuwa ya kwamba imeshatokea kwa watu wengi.
Mwishowe, mwananchi Buguke Masaselebo amewataka raia kutokuwapa mizigo wafanyakazi wa mitandao kama shop za M-Pesa na Airtel Money pindi wanapotapeliwa.
Wanapirate konte na anaenda kufanya fujo labda na technicien mwenye alimuzishia telefone, technicien mwenye alimufungulia konte ya M-Pesa, technicien mwenye alimfungulia konte ya Airtel Money, technicien mwenye alifanya sim swap, carte swap yake, kwa sababu alikuwa ajui labda ni nini yenyewe nafanyika. Tunafungua watu macho na kuambia ya kwamba hizi konte zetu zote tunatumia kwenye masimu, wenzetu nao wanaenda kujifunza uwizi wa kutumia teknolojia hii hii. Kuna wakati mtu ananunua unité aziafika mutelefone yake, watu wenye wanatumikisha wizi kwa kuibia watu kupitia mitandao banadaka unité muhewa na zia kufikia. Usishangale kono natuma pesa kwenye M-Pesa wala Airtel Money, aziafika kule kwenyewe zinaenda direct mpaka mukonte yao banazidaka muhewa. Ile ni wizi ambayo inavuma. Basi kwa ile nitazidi kushauria wandugu tuwe makini, tatizo kama hizo zinaweza zikawatokea, mujue namna gani munaweza mukajiepusha na hali ya kwenda kupiganisha watu, bali munaweza enda kuuliza ni tatizo gani litokea, watu wanawahi kubloke le compte yenye balipirate, alafu unafungulisha tena ingine konte ya mupya mu 48 heures wala mu 12 heures. Ile tatusaidia. Isishangaze sana kusikilika kuna watu wengine watakuwa wa victim wanafungwa kwa sababu walisaidia watu kufungula konte za M-Pesa Airtel Money na bakapirate konte yabo bale bale ba mwizi benye bako bana pirate konte za watu kumitandao. Baadaye inaonekana labda watu wengine leo banaonewa na wale watu wenye nguvu kwa sababu wanajaribu kuwasaidia kwenye mambo ya teknolojia sim swap. Baada ya pale wakipata matatizo kama na hizo, wenyewe tena wanakuja kufungwa, labda kushakiwa ebo ndo wanafanya zile piratage. Sio vile, wandugu, tuwe makini na tunaomba viongozi wazidi kukamata sécurité yenye itakuwa mu niveau ya yulu kungambo ya mitandao, itatupatia nguvu sana kwa kujua wanani wanaweza kuwa wanafanya ile mambo ya kupirate makonte za watu na wanani wako natumia ile ujanja na utapeli ya kuchafua jina za watu wengine.
Na huko katika manispa ya Katanga ni kwamba mzozo ulioko kati ya soko ya Katanga na ile ya Malinde pamoja na mto Mtambala kumwaga maji kiolela ndani ya mashamba ni moja ya sababu zinazopelekea soko ya Katanga kutokulema vizuri. Ndivyo amesema hayo mwenyekiti wa soko ya Katanga mjini Baraka wakati wa mahojiano na redio yako. Kwake Tambwe Abonga, mwenyekiti wa soko ya Katanga, amesema kuwa ongezeko la mto Mtambala limeharibu mashamba mengi na hiyo inapelekea mazao kuwa machache ndani ya soko.
Hako mapungufu, sababu sema mapungufu ni nini? Mtambala kwanza alisharibisha plaine ya Kenya, na ile ndio nafasi kubwa yenye batu bakatanga wanalimaka mashamba na vyakula vinaingia mingi sana tangia zamani. Me Mtambala sasa iko anaharibisha mashamba, kuingia mu mashamba, kukausha miogo, kukausha kila kitu, na ndio maana sababu ile vitu viko mpungufu humo, biashara vikisha kuwa ndogo, ndio maana bei iko inaenda inapanda. Tungeomba kwa bakubwa ya mgini, bakubwa ya nchi wafanye nguvu, wapatane na shirika yenye inaweza kutusaidia kutatua ile yenye kubana kule kulaki kuingia mu Mtambala, bafyeke bafyeke bafyeke, alafu Mtambala kuwa na telemuka moja kwa moja mpaka Tanganyika.
Mwishowe, Tambwe Abonga ameongeza kuwa sababu nyingine inayopelekea soko ya Katanga kutokulema kama hapo awali ni namna raia wa Malinde wanavyozuia wachuuzi wa kutoka eneo lao kuja kulema Katanga.
Malindi kusikue soko hapana, ile ni sekta na hii ni vile. Sasa kibaya kenye kinahuzunisha sie bale bakilia kutoka mpande za mbali kule kuya kulema soko ya Katanga, bale ba Malindi banafunga kamba pale, hawapendi bakule bakuye huku. Ile ndio kibaya tu, lakini Sie bangambo ya huku tunaacha batu libre banaenda kulema Malinde, kuna fuyo yoyote. Kenye kinaweza kuwa pale ni kuhusu wale bakubwa wawili, secteur na mairie, bakutanane batatue ile problème, sababu bakisha tatua ile, bale bakule batakuwa banakuya na aba bahuku batakuwa banaingia. Soko iko libre kwa mtu anapenda kwenye anapenda kulema, njo pale kwenye ataenda, haikuwake kinguvu, hapana.
Na huko Swima ni kwamba wakaaji wa kijiji cha Swima ndani ya sekta ya Tanganyika wamepokea kwa masikitiko kuzuiliwa kwake mwananchi Abiomena Asese Mbomba nao wazalendo kundi la Kamanda Mayele siku ya kwanza hii ya tariki 9 Disemba mwaka huu kwa kisa mpaka sasa bado kujulikana. Hawa wanaomba viongozi kuvalia njuga haraka. Taarifa tunazo ni kwamba mwananchi huyo kwa jina maarufu Mbomba amekuja kukamatwa mapema asubuhi ya siku ya kwanza nao wazalendo, ndipo baadhi ya raia walitamani kuzusha taharuki ili kupinga kitendo hicho ambacho wamoja wanaona kuwa unyanyasaji. Mmoja kati yao amezungumza nasi na kuhifadhi jina lake kwa ajili ya usalama.
Leo hii siku ya kwanza tumepata habari kwamba mkuu wa shirika inayoitwa AMSA, Action Multisectorielle pour la Solidarité à l'Autopromotion Paysanne, yaani coordinator anaitwa kwa jina la Abi Omena Sese Gershom Mbumba kwa jina maarufu. Tumeona vikosi vya kamanda mkuu Mayele Wilonja vimewasili kwake, wakaonana. Baada ya kuonana, ikambidi waende pamoja, wakaenda pamoja na hiyo vikosi vya usalama tangu saa 2 za asubuhi hadi sasa hatujui chanzo cha yeye kutiwa nguvuni. Hadi sasa hatujui kama nini kinaendelea na chanzo ni kitu gani. Kwa hiyo tunaweza waomba wakuu viongozi wa serikali na wa raia kulishughulikia kabisa swala hili, kwa sababu ni swala ambalo linaweza leta tete sana katika vijiji vyetu, kwa sababu ni mtu ambaye ametumainiwa sana kwa mambo ya maendeleo. Tena yeye ni mwanamemba mkubwa sana wa shirika ya raia katika vijiji vyetu hivi. Kwa hiyo tunawaomba implication ya wakuu viongozi ili kujua zaidi kinachoendelea kulingana na hiyo arrestation yake kama iko di na nini.
Na sasa namkaribisha Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Karibu Sudi.
Naam, barabara kabisa mwenzangu Bibu Kurtantina Dama. Leo kunako habari za michezo, tuanze na hapa katika mji wa Baraka ambako mechi moja ya kirafiki ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi kote tarafani Fizi na mji wa Baraka na sehemu zingine mbalimbali, ambayo inatarajiwa kupigwa siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 10 Desemba mwaka 2024 majira ya saa 7 na dakika 30. Ni mechi ambayo itaweza kukutanisha waandishi wa habari wa katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi ambao utaweza kupambana vikali dhidi ya waendesha pikipiki wa katika mji wa Baraka. Mechi hiyo ni ya kirafiki ambayo itaweza kupigwa kunako uwanja wa Lumumba hapa mjini Baraka majira ya saa 7 na dakika 30. Bila shaka mpenzi msikilizaji, mnaalikwa nyote ili kuweza kushuhudia mtanange huo majira ya saa 7 kunako uwanja wa Lumumba ambako waandishi habari wataweza kukutana mashati dhidi ya waendesha pikipiki wa katika mji wa Baraka. Na kwingineko katika habari tu za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ligi kuu kabambi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Linafoot iliweza kutimua vumbi siku ya Jumapili ya tariki 8 Disemba mwaka 2024 ambako mechi mbili ziliweza kupigwa. Klabu ya ES Chinkuku yoko Kananga waliweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya Sanga Balende, huku klabu ya AS Vita Club waliweza kuwatandika klabu ya Etoile de Kivu ya hapa Jamhuri Kivu ya Kusini mabao 2-0. Lakini michuano hiyo tu ya Linafoot itakuwa kuendelea mara tena siku ya pili ya tariki 10 Desemba mwaka 2024 ambako mechi moja itaweza kupigwa. Klabu ya AS Simba majira ya saa 9 kamili za jioni wataweza kukaribisha klabu ya AS Malole. Tukiachana na taarifa za hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tujielekeze katika bara la Ulaya tukujuze ya kwamba michuano ya klabu bingwa barani Ulaya maarufu UEFA Champions League itaweza kutimua vumbi siku ya pili ya wiki tunayo ya tariki 10 Desemba mwaka 2024 ambako mechi kadhaa zitaweza kupigwa. Ni kwamba majira ya saa 1 dakika 45 klabu ya Dinamo Zagreb wataweza kuwakaribisha klabu ya Celtic, huku klabu ya Girona ya huko nchini Hispania watakuwa uso kwa uso dhidi ya klabu ya Liverpool ya hapo nchini Uingereza.
Lakini itakapofika majira ya saa 4 kamili za usiku, mechi takriban 7 zitaweza kupigwa. Klabu ya Bayer Leverkusen wataweza kupambana vikali dhidi ya Inter Milan huko nchini Italia, huku klabu ya Stade Brestois wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya PSV Eindhoven. Klabu ya Brugge wataweza kuwakaribisha klabu ya Sporting Lisbon huko nchini Ureno. RB Leipzig wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Aston Villa hapo nchini Uingereza. Strasbourg wataweza kupambana vikali dhidi ya klabu ya Paris Saint-Germain huko nchini Ufaransa, huku klabu ya Shakhtar Donetsk wataweza kuwakaribisha klabu ya Bayern Munich huko nchini Ujerumani, na klabu ya Atalanta wataweza kuwakaribisha miamba huko nchini Hispania ambao ni Real Madrid. Na mwishowe katika habari tu za usajili zao katika bara la Ulaya ni kwamba klabu ya Arsenal the Gunners, Chelsea the Blues pamoja na Manchester United bado wanavutiwa na mchezaji Dusan Vlahovic, huku klabu ya Juventus huko nchini Italia wakifikiria kumuuza mshambuliaji huyo wa Serbia mwenye umri wa miaka 24 isipokuwa kama hatakubali mkataba mpya. Lakini vile vile majogoo hapo nchini Uingereza, Liverpool wametoa ofa ya mkataba mpya wa mshambuliaji wa Misri Mohamed Salah mwenye umri wa miaka 32. Mwenzangu Bibu Kurtantina Damami, sina la ziada kunako habari za michezo, naweka nukta nikiwa na vala nambari 7 yangu mgongoni.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari hizo za michezo. Endapo ndio bado unakuja kujiunga nasi msikilizaji, unasikiliza uchambuzi wa habari kutoka kwenye redio ya kijamii Kivu mjini Baraka kupitia mita bendi ya 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Na sasa ni habari za sehemu mbalimbali. Tukiwa huko Abangya, waasi wa Burundi wa Red Tabara wameteka kijiji cha Abangya na kichoma kwa moto masaa machache baadaye. Hivyo ni kupita mapambano kati yao dhidi ya wazalendo tiifu kwake Kamanda Amuri William Yakutumba siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye mpaka kati ya tarafa ya Mwenga na ile ya Fizi. Kwa mujibu wake Bwana Mfariji Lewisi, mkuu kiongozi wa vijana ndani ya sekta ya Itombwe, ameanza kwanza kutoa picha ya hali ilivyokuwa kwenye nyanja za juu.
Ni kweli kulingana na hali ya usalama imeendelea kuendelea tu kuzorota, kwani kila siku tumekuja katika habari za mauaji, mapambano, na tuwakumbushe kwamba tu mapambano kati ya Red Tabara na Wazalendo tiifu kwake kiongozi Amuri Yakutumba vimeendelea tangu hiyo siku ya tano mpaka leo siku ya kwanza ya tariki 9. Mapambano yaendelea, na huku tayari Red Tabara amekuwa kwenye eneo za kijiji cha Tabunde. Kumeendelea mapambano siku ya 6 na siku ya Mungu tariki 8, na hivi tumekwenda kushangaa sasa vita vya Red Tabara na Wazalendo vimekwenda kugeuza sura. Tayari Red Tabara aanza kuchoma vijiji na kijiji cha Abangya kimekwenda kuteketea kwa moto. Na hivi tunashindwa kujua hali ni gani, malengo ya Red Tabara ni gani? Na mpaka sasa tuyajua hiyo vita ni vita gani, kwani siku zilizopita kumekuwa na taarifa kwamba Red Tabara amekuja kwanza, alikuwa mtiifu kwake Gumino Twirwaneho, na wakati malengo zao hazikutimilika wakakwenda kuachana, lakini wamoja wao walibakia katika kundi hilo la Gumino. Au nao wakakuwa katika eneo hili la sekta ya Itombwe wakiwa watiifu kwa wakuu viongozi wa Wazalendo wa kundi zimoja zimoja, na kwa sasa wanaanza kubadilishana risasi, ni mapambano. Tunashindwa kujua hali halisi na ukweli, malengo ya vita kati ya Red Tabara na Wazalendo ni gani. Wamekiteka katika kijiji cha Tabunde siku ya 5, wamejaribu kuingia katika kijiji cha Banja huku wakielekea Malenge, vijana wakasimama kama wao, na mpaka sasa kijiji cha Banja wamekwenda kuunguza, na vijana wamejikusanya sana kufunga wasiingie katika kijiji cha Malenge, na hivyo hakuna msaada wowote, raia tu waendelea kujisukuma katika pori.
Pamoja na hayo, mwananchi huyo amesema kushangazwa kuona wakati hayo yakijiri kwenye nyanja za juu, viongozi wote wanaendelea kubaki kimya kama vile hakuna shida yoyote. Mfariji Lewis amerejea mara tena.
Mshangao sasa, mtangazaji, ni kwamba eneo ambao raia wengi wa Itombwe wanakimbiliaka tangu vita vya Nonansis ni katika msitu wa Itombwe, lakini kwa sasa Red Tabara amekuwa na ngome katika msitu wa Itombwe, amekuwa na ngome katika kijiji cha Tabunde huku akielekea vijiji vingine.
Ina maana ameshakamata maeneo makubwa sana ambao raia huwa na zoezi ya kukimbilia, na hiyo inatushangaza sana. Hakuna tena mahali ambapo raia wanaweza kimbilia, ni katika msitu wa Itombwe, na tayari msitu wenyewe umekuja kutekwa na hao waasi, na hao sema kwamba ni watu ambao wana ujuzi sana ya kutembea katika mapori. Huku raia wa Itombwe tunashindwa tuseme nini? Tumelalamikia wakuu viongozi wa jimbo kama vile gouverneur, tumelalamikia wanabunge wa jimbo na wale wa taifa, tumelalamikia ngazi zote zile, lakini mpaka sasa hakuja kuwa msaada wowote. Au vijana wazalendo wanapambana, wanaacha wake zao wanaendelea kuteswa na mvua maporini, wao nao wameendelea kuteswa na baridi na mvua wakiwa wakichunga adui. Hakuna msaada wa risasi, hakuna msaada wa chakula, hakuna msaada wa dawa. Tunashindwa kujua siasa ni gani sasa, na watu wote wako kimya, watu wote wako kimya, na sisi ambao tunajaribu kueleza hali halisi bayana gisi ilivyo, tuanza kupokea ujumbe za kutishia vifo, sijue za kutishwa mtu atafungwa. Tunashindwa kujua nani asemee nani na tutasema wakati gani. Eneo ya sekta ya Itombwe, groupement ya Bashimunyaka, groupement ya Bashimwenda na groupement ya Bashimunyaka Sud ndani ya sekta ya Lulenge nayo imekuwa iko hatarini, kwani adui tayari anaanza gonga. Kijiji cha Malenge ni kijiji ambacho kiko kumpaka, na hivyo wakiingia Malenge watatoka ndani ya sekta ya Itombwe na wanaingia ndani ya tarafa la Fizi, na huko raia wetu wote wengi wako katika vijiji jirani vya hiyo maeneo watakuwa kwenye hali ya sitofahamu.
Na huko mjini Lubumbashi ni kwamba tathmini iliyofanywa na ujumbe wa manaibu wa jimbo la Haut-Katanga mwishoni mwa wiki iliyopita katika manispa za jiji la Lubumbashi inaonyesha kuwa nyumba kadhaa zimejengwa pembezoni mwa mto na chini ya waya za SNEL. Ujumbe wa manaibu unawataka raia kuheshimu mita 25. Espoir Kilongo Itele na ripoti kamili.
Nyumba kadhaa zimejengwa chini ya njia za umeme za juu ya kampuni ya kitaifa ya umeme SNEL. Nyinginezo zimejengwa pembezoni mwa mto. Tathmini hiyo imetolewa na wajumbe wa manaibu wa jimbo la Haut-Katanga ambao waliingia uwanjani ili kujionea hali ilivyo baada ya madai yaliyotolewa na SNEL. Miundo hii ambayo mamlaka inaelezea kuwa ya kizushi inaonekana haswa kwenye barabara ya kupita katika wilaya iliyoambatanishwa au commune annex, lakini pia karibu na shule ya upili ya Chondo katika maeneo ya Mampala wilayani Lubumbashi na hata katika maeneo fulani katika wilaya ya Ruashi. Kulingana na kampuni ya kitaifa ya umeme, muda kati ya majengo na mistari ya juu ya voltage lazima iwe angalau mita 25 kwa kila upande. Ni wazi na ripoti SNEL kwamba majengo yanakuwa chini ya mistari hii. Pia kunakuwa shughuli nyingi ambazo zimepangwa katika maeneo fulani chini ya nyaya za nguvu za juu. Hayo ni pamoja masoko na maduka, warsha za utengenezaji wa vifaa vya ujenzi ikiwa ni pamoja na mawe ya lami, ufyatuaji wa tofali na uoshaji magari. Kwa SNEL, wale wanaonekana maeneo haya wanakabiliwa na hatari katika tukio la ajali. Ni lazima waondoke katika maeneo haya ambayo hayafai kwa kuishi au kufanya shughuli yoyote. Pia kuna nyumba ambazo zimejengwa kwenye kitanda cha moto Lubumbashi. Watu wengi walijenga majengo karibu na mto. Hivi ndivyo hali ya wilaya ya Brondo katika wilaya ya Kenya. Familia hizi mara nyingi huwa wahanga wa mafuriko na magonjwa yatokanayo na maji yakiwemo kipindupindu. Baada ya ziara hiyo, mkuu wa ujumbe wa manaibu wa jimbo Kiler Mubambe alisema nyumba hizo lazima zijengwe zaidi au chini ya mita 25. Pale unaona kuna nyumba nyinginezo ziko chini ya mstari wa majeshi ambayo ni hatari kwa wenyeji walio katika nyumba hizi. Wakazi wanaoishi sehemu hizo wanaomba serikali kuwatafutia sehemu nyingine ambazo wataelekea. Nikiripoti kutoka Lubumbashi, Espoir wa Kilongo Itel, Radio Kivu Baraka.
Na katika habari ya kitaifa, ujumbe maalum wa Wizara ya Afya umewasili Jumapili hii ya tariki 8 Disemba mwaka huu katika mkoa wa Kwango kwa ajili ya kuboresha hali ya matibabu. Hivyo ni kutokana na ugonjwa mpya ambao umeibuka katika eneo hilo na ambao unaendelea kuua mamia ya watu. Mengi zaidi naye Safari Alimasi Lemetinware ndani ya studio.
Ujumbe kutoka Wizara ya Afya na washirika wake likiwemo Shirika la Afya Duniani OMS liliwasili Jumapili huko Kenge, mji mkuu wa jimbo la Kwango. Akizungumza Jumapili na mamlaka ya mkoa kuhusu mikakati ya kutekelezwa ili kubaini ugonjwa ambao bado haujajulikana ambao umeenea katika mtaa wa afya wa Panzi katika eneo la Kasongo Lunda. Matibabu ya ugonjwa na kutokomeza ugonjwa huu imechunguzwa pia. Mkuu wa ujumbe huu Masoko Matias alieleza kuwa anatakiwa kwenda haraka Panzi ili kuboresha hali ya afya. Wenzetu wa Panzi hawako peke yao, serikali kuu imejipanga kwa msaada wa washirika wetu kuja kusaidia watu hawa ili kukomesha kwa muda mfupi hali hii ili wananchi waendelee na shughuli zao na pia kufanya kazi zao za kila siku, na nina imani watakuwa na afya nzuri sana, alitangaza hayo Masoko Matias. Mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani OMS alitoa hakikisho kuhusu upatikanaji wa vifaa vya kuwahudumia wagonjwa. Kwanza ni kutambua jambo hilo na ili tuweze kulitaja kwa kuwa kulikuwa na tahadhari na vifo vingi. Tulikwenda na kundi la kwanza la dawa za dharura zaidi ya tani 2 kwa wakazi wa Panzi. Tunaenda huko kwa ajili ya changamoto kuu tatu. Kwanza, kutambua jambo lililo kwenye tovuti, kuguswa au kupunguza upotezaji wa maisha ya binadamu na kuratibu matunzo katika Wizara ya Afya, alisema Dr. Liksha Bongo, mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani OMS. Kulingana na OMS, watoto wenye umri wa miaka 0 hadi 14 walichangia asilimia 64.3 ya visa 406 vya ugonjwa usiojulikana vilivyoripotiwa kati ya Oktoba 24 na Disemba 5 katika mtaa wa afya wa Panzi, jimbo la Kwango, nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Miongoni mwa vifo 31 vilivyorekodiwa, asilimia 71 inahusu watoto chini ya umri wa miaka 15 na asilimia 54.8 ya wasiriwa ni watoto chini ya umri wa miaka 5. Ugonjwa huo ambao dalili zake ni pamoja na homa, maumivu ya kichwa, kikohozi na mafua na kuumwa na mwili, unashambulia maeneo ya vijijini uliotengwa ambapo ufikiaji unatatizwa na msimu huu wa mvua unaoendelea.
Kupitia ripoti yake hiyo Safari ya Alimasi Lemetinware, ndipo tumefika mwisho wa uchambuzi wetu wa habari. Msomaji wako alikuwa ni mimi Bukuru Tantine Aldama, fundi mitambo alikuwa ni Omari Makelele Bosinga. Nikikuaga msikilizaji, nikikutakia kila laheri. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.